Aliyepona UKIMWI Bongo aibuka na mapya. Mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina la Rose Lyimu, mkazi wa Arusha, ameibuka hivi karibuni na kudai kuwa amepona ugonjwa wa UKIMWI alioishi nao kwa zaidi ya miaka 12. Ameibuka na mapya juu ya ugonjwa huo. Rose anasema ukombozi kwa wenye tatizo hilo upo kwenye tiba asili. Nikimnukuu anasema, "Sijui kwa nini tunapuuza tiba hizi. Mimi zimenifufua maana nilikuwa nimekufa." Rose anasema nililazwa hospitali moja jijini Dar es Salaam kwa muda mrefu sana. Nimetumia vidonge vya kufubaza virusi maarufu kama ARV, lakini haikuweza kujinusuru na makali ya ugonjwa huo. Ikabidi ndugu zangu wanirudishe nyumbani Arusha, sio kuja kujiuguza tena, bali kusubiri ni siku gani ambayo nitafariki dunia. Kwa kiasi kikubwa nilitengwa na jamii, nilinyanyapaliwa na kusema kweli nilikuwa mnyonge mbele ya watu na hata ndugu zangu. Rose anaendelea kwa kusema, nilipofika huku Arusha nikaanza kutumia dawa za asili. Kwa muda mfupi nikaona hali inabadilika, nikaanza kupata nguvu tofauti na awali. Nilipokwenda hospitali madaktari walinishangaa sana. Baada ya CD4 zilipanda katika hali ya kushangaza, na mwisho wa siku nilipopimwa nikakutwa sina tena virusi vya UKIMWI. Lakini Rose akaendelea kwa kutupa historia yake, ambapo amesema kuwa alipata maambukizi ya ugonjwa huo mnamo mwaka 1999, ambapo mpaka takwimu za dunia zinachukuliwa mtandaoni ilikuwa ni zaidi ya watu milioni 41 duniani kote wamepata maambukizi ya ugonjwa huo, huku watu zaidi ya 900,000 wakiwa wamepoteza maisha. Rose anasema baada ya kuhangaika nao kwa muda mrefu na baadaye kupona kwa uthibitisho wa kitabibu, hivi sasa amejikita katika utafiti wa dawa hiyo iliyomponesha ili aweze kuwasaidia watu wengine wanaoteseka na UKIMWI. Na nukuu, "Nimefikia mahali pazuri, dawa yangu inaonyesha matumaini na tayari imeshawasaidia watu ndani na nje ya nchi. Ninachosubiri kwa sasa ni kibali cha serikali ili nianze kutibu na watu wengine wenye tatizo kama hilo. Naishauri Wizara ya Afya inayoongozwa na mwanamke makini Ummy Mwalimu ijikite kwenye utafiti wa tiba asili, huku kuna matumaini makubwa sana, kwani hata mimi nimepata matumaini ya maisha." Huyo ni Rose Lyimu ambaye umetoka kusikia historia yake kwamba yeye alikuwa anaugua virusi vya UKIMWI na sasa hivi amepona kabisa. Anachowashauri watu wengine ni kuendelea kutumia dawa za asili, kwani huko kuna matibabu zaidi na kuna nafuu pia. Naitwa Ana Mbawala, unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Hivi unangoja nini? Wajanja wote mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Basi ondoa shaka, ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyut Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 300 tu, na huu ndo wakati wa kutimiza ndoto yako. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambalale. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja, na unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyut Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0693784910 au 0658993090. Wote mnakaribishwa Suyut Link Tanzania. Timiza ndoto zako.